Sasa mama Mike, nilikwambia wachane na mambo ya Mike kabisa. Unaona ile shida sasa inaingia.
Mimi nilikuwa namsaidia tu.
Kumsaidia vipi? Si walikuwa naishi hapa tu vile walikuwa naishi hata kabla hatujakuja. Eh? Na Mike alikuwa amewapanga na hakukuwa na shida.
Sisi tuko na right ya kuishi kwa hii nyumba. Tunarudi nyumbani kufanya nini?
Tukurudi nyumbani kufanya nini? Si huko ndio tulitoka. Tulikuwa nafanya nini mbeleni huko?
Simaanishi hivyo. Lakini mambo inaendelea kwa hii nyumba haiendi venye ninataka. Lazima tuache Mike amechagua msichana mwenye ninataka.
Sasa unaona shida yako. Eh? Nilikwambia na nitasema tena, Mike ni mtu ana akili zake. Wacha afanye uamuzi wake vile anataka, sio ati ni vile wewe unataka mimi nataka.
Simaanishi hivyo. Lakini mambo inaendelea kwa hii nyumba haiendi vile mimi ninataka. Lazima tumwache Mike kama amechagua msichana mwenye ninataka.
Wewe ni kama unisikii, eh? Wewe bado unataka kung'ang'ana na hii maneno ya hawa vijana. Kama ndivyo unataka, endelea, lakini mimi siko hapo.
Baba Mike, mambo si rahisi venye unafikiria. Sisi kama wazazi wa Mike lazima tumsaidie.
Tumsaidie kivipi? Eh? Mike ana akili zake vile anaishi na hawa wasichana, yeye ndiye ako supposed kufanya vile anataka.
Lazima tusimame na Mike.
Sasa sielewi ni kusimama naye namna gani? Eh? Tungemwacha yeye mwenyewe, uamuzi we ni yake. Eh? Tusije kuja kujaribu kumzungusha pande na pande hii.
Kwani ulisahau vile tulisema?
Aje?
For better for worse.
Yes, for better for worse. Lakini si kwa mambo ingine ambayo hata haituhusu. Mimi endelea, wewe endelea. Acha mimi hata nitayarishe tu nilale. Hiyo mambo. Sitaki mimi.
Mpenzi, Waswahili husema muda ni pesa. Kwa hiyo acha niende kwenye mada kamili au nyama ya barua hii. Barua ya wazi kwako mpenzi. Walisema ujinga ni kukufia living room, lakini wewe ni maisha yangu. Na kusalia salamu ya huba iliyoambatana na busu motomoto. Mwah.
Vile nakutishia ni kama unijui wewe, na nitakugonga.
Utafanya nigonge.
Nitakugonga.
Nigo.
Ananiua.
Lena, do you remember that day that I brought you chocolate?
Yes, I remember.
Well, every time I just remember that day, I just remember how your smile was so lit. Just you being there close made me feel like I'm a bit closer to you.
Mike, your presence is more important than anything else.
Wow. If that's the case then, expect me tomorrow.
Eliza, unanimaliza lakini sitaisha, sababu nikiisha utabaki na nani? Najikaza huku nyumbani na bado nakupenda, barafu ya moyo wangu. Natamani kukuona nikufungulie moyo uone yaliyo ndani, maono kuhusu mimi na wewe. Nakupenda sana Eliza.
You are man enough. Stand with what you've decided. Na hii maneno ingine ya Janice, just make a decision. Hakuna ku waste time. Time is valuable.
Amani iko wapi? Nimechoka. I am tired. Janice, get out.
Hapana. Mike, nimesema kama mimi mama yako. Janice hakuna mahali anaenda.
Janice, nimesema uondoke kwa nyumba yangu.
Janice haendi mahali. Mimi kama mama yako ni mimi nimesema huyu hatoki huku. Mike. Mike, unataka niongee? Rudi hapa Mike. Oh, siku hizi umemea pembe.
Hakuna pembe ya memea. Kijana yangu Mike anajua vile anafanya, si mjinga.
Lakini Janice huku hatoki.
Good morning, auntie.
Morning, Leda.
Leo umeamka mapema?
Kabisa, kwa sababu mama lazima amke mapema. Asipoamka mapema, familia inakuwa na shida kidogo.
Hapo ni kweli.
Kabisa. Nataka uende uite Linet, msaidiane kidogo kidogo, sababu sitaki wageni wakuje wapate hatujajitayarisha.
Sawa, najua siku itakuwa poa sana.
Itakuwa mzuri, usikuwe na wasiwasi. Kwanza mimi nataka kuona huyo Mike sana.
I'm sure everything will be okay. Utafurahia sana.
He, I'm hoping so. Na by the way, favorite ya Mike ni nini?
I guess kuku.
Kuku. Kuku pekee.
Ah, bora tu chakula ikuwe na nyama.
Kwa hivyo hiyo ni kusema mama aingie kitchen, atayarishe haraka haraka, that's all.
Hapana auntie, just something special and well cooked.
Aha. Okay, ni sawa. So niingie, niwashe gas, nipike, niondoke hiyo story.
Ah, hapana auntie, mapochopocho lazima ikue. Vile unatupikianga chakula kitamu, tena harufu yake tamu zaidi.
We nawe, nimesikia hiyo, nakupigia mzaha. Siku ya leo itakuwa siku ya kutukuza Mungu sana.
Amen.
Sawa.
Auntie, wacha niende niite Linet nikuje tusaidiane kazi.
Ni sawa sawa.
Haya, nitashukuru. Haya.
Linet, unafanya nini?
Eh?
Unafanya?
We, si uliniambia wageni wanakaa? Sasa nataka kujidu wanipate nikiwa.
Nataka tena unisaidie kufanya kazi, si ndio?
Ah! Lena. Mimi nijipondoe hivi vyote alafu niambie nikafanye kazi. We, ndio ufanye kazi yako.
Linet, wewe ni sister yangu. Tena unisaidie kufanya kazi nikikwambia kitu mzuri.
Kitu mzuri kaa gani hiyo?
Kitu mzuri tu.
Hebu niambie ndio nijue ama nitakuja.
Kitu mzuri kama pizza hivi.
Kwanza umenikumbusha. Mike ulimkumbusha?
Mike hawezi sahau, najua lazima atakuja nayo.
Kwa hivyo unampenda, unajua hawezi sahau. Haya, yenyewe si kwako. Fanyaje? Mi pizza akisahau, jua wewe tu ndio utanunua.
Linet, mimi nitatoa pesa wapi na unajua sina kazi?
Haya, mimi sitaki kujua.
Sawa basi, twende unisaidie.
Ngoja nijimalizie. Na wewe Lena, ungeanzia tu alafu mimi nipate ukimalizia.
Hii tutafanya baadaye.
Baadaye na pizza ikifika. Sawa, twende nikukalishe. Wewe acha. Twende nikukalishe. Mimi hakuna kazi nafanya.
Sawa basi, twende.
Basi ngoja. Nataka niache nyumba yangu ikiwa shagi, my bedroom. Ngoja.
Aki wewe.
Umemaliza kujitayarisha?
Ndio, mimi niko tayari. Watakuja saa ngapi?
Nafikiria watakuja maafternoon hivi.
Oh, kama ni afternoon, wacha nikimbie town, nifanye shughuli moja mbili hivi, halafu nirudi.
Sawa. Ni sawa, na usichelewe. Ndio, mi sitaki wageni wakuje wapate hauko.
Ah, tulia. Nitafika kwa haraka sana.
Ni sawa sawa. Na before uende, mi kuna kitu nasikia inanisumbua
Kuhusu?
kuhusu hii visit ya Mike.
Kwani kuna shida?
Sijui, nasikia tu sina amani.
Tulia. Cha muhimu ni tumjue Mike ni mtu aina gani. From there we can advise the way forward. Tujue vile Lena alikuwa anatuelezea whether is true.
Unataka kwenda?
Niko tayari sasa.
Na before uende, kuna list nilikuwa nimekuandikia hapa, unikujie na hizi vitu.
Riski tena. Mke wangu, hizi vitu vyote umeniandikia hapa ni text kwa WhatsApp. Hii karatasi inaweza potea. Inaweza potea tu nikiwa natoka simu kwa mfuko na nitarudi bila chochote, na unajua vile kunaenda. Naomba tu unitext kwa WhatsApp.
Ni sawa sawa basi, na usikose kuangalia.
Nitaiona kwa sababu ni yako. Lazima nikae kama naangalia simu.
Haya, nitashukuru.
Siku njema.
Na usichelewe kurudi, kwa sababu mimi sitaki wageni wakute hauko.
Nitarudi kwa haraka sana kwa. Tulia, nakuja.
Najua wewe ni mtu wa shughuli.
Tulia, nakuja. Nitakuja kwa upesi sana.
Sawa basi, pia wewe na ubarikiwe.
Siku njema. I'll miss you.
Me too. Bye. Mungu wangu, kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema na huruma tele, na kuomba hii siku tupatie amani na ukaifanikishe, na usikubali jambo baya likatendeke. Ninakuachia yote katika jina la Yesu Kristo.